Njegere, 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 tambi za kupima mihogo.
We njegele, we muhogo.
Nakuja ila na jina ila muhogo limeniuma kwa kweli.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Ehe, wewe uza njegele na nini?
Wewe ulitaka njegere na nini dada? Si umesikia kabisa nimepita hapa naimba. Njegere, tambi za kupima mihogo.
Mke wangu huyu auza nini?
Auza njegele, mimi nataka nichukue usiku mpike rosti la nyama la daku vizuri.
Ah, na unavyojua kupika.
Bado ndizi za kulia wali pembeni.
Ala, na unavyojua kupika weye. Bado ile juisi yako ya tende. Ah, wallahi nilipata mke bora.
Wewe mume wangu wewe wa mambo wewe. Ngoja kwanza mimi ninunue njegele, usinisifie hivyo.
Na kabla hajaondoka kupasulie mbili, uone zote mpya. Wagaza wanafunza hizo. Au amenye zote, si kazi yake hiyo? Kwani hela yake hiyo si ndio hela yake hiyo hiyo hela yake ya kumenyea?
Go and ask your grandfather.
Je, mihogo unauzaje?
Muulize kwanza mme wako. Anataka na mihogo nimenye. Kama na mihogo anataka kumenyewa, hii imechukuliwa oda.
Ah, basi kwanza mimi mpimie njegele za 2000.
He. Afadhali. He. Yaani hamjui tu jua lilivyokuwa alielewa na swaumu.
Hizo za leo.
Nilichukua jana asubuhi ila bado zipo sawa. Si unaona kabisa hiyo ukijani ulivyookoza. Nisingekwambia ungejua kama nza jana.
Hanke yangu kama so za leo hizo hapana, usichukue.
Basi usipime, mimi nilikuwa nataka za leo.
Yaani hazijalala yani zimelala leo yani.
Leo zimelalia wapi usiku bado?
Yaani kwa hiyo hamchukui.
Ha, wewe nenda tu pole kwa usumbufu, mimi acha rudi ndani.
Leo pika tu futari ya ndizi, tambi, weka nazi, chapati za maji, juisi ya nanasi. Oh, mashallah mke wangu hapo utaniua na kujua vizuri.
Kwa hiyo hamnunui.
Hebu mke wangu tuingie ndani. Wa hadha, salamu alaikum shekhe.
Wa alaikum salam, nimewakariri. Karibuni.
Kumbe mhudumu hapa ni yombo.
Niwahudumie nini?
Kafunga mdomo moto umemwisha, ngoja. Switi na hamna kitimoto.
Ah, sawa basi mletee kitimoto na ugali.
Kichwani sijavaa sufuria, nikibalagashia kumaanisha nipo kwenye mfungo. Unavyoagiza kitimoto mnakuwa na maana gani?
Wewe si mhudumu, funga yako sisi haituhusu. Cha kufanya tuletee kitimoto na ugali sasa hivi. Ndio shida kwa ajili vibabu.
Mungu, Mungu, nitoe hasira.
Unafikiria nini? Fata kitimoto.
Tafadhalini, mnaweza kuhama hoteli mkaenda kuangalia kitimoto sehemu nyingine.
Hatuhami afwe, ngoja. Meneja.
Kafa jana, kazikwa nje ya nyumbani kwenu. Hivyo ile jina, mbona wataka kuosha maiti kwa maji ya bahari? Nimenyamaza, najaribu kukukwepa, unanifuata tu. Wakristo wapo kwenye Kwaresima, Waislamu wapo kwenye Ramadhani. Wewe sasa mgonoleka unazunguka tu kwenye mabaa, ukitulia mwezi mmoja utachacha, utaoza. Hebu mrudie Mungu wako, mwezi wa kufanya mema unakimbilia tu viti moto. Niwape kiberiti muwashe viti mlivyokalia viwe vya moto, muunguze ushetani mlionao. Ulijua nimefunga na kula kusuza kistaarabu.
Unaongeaje hivyo na mpenzi wangu na umemjuaje kama aitwa Regina?
Namjua mpaka tarehe yake ya kuzaliwa. Amezaliwa tarehe 4 mwezi wa 6 siku ya Jumanne, alizaliwa siku ya mvua. Ndio maana akili yake imeloa. Hana akili, labda akae juani akili kauke. Kwanza alikuwa mchepuko wangu kabla sijagundua kama kaungua na HIV. Tena sio HIV, ni HHIIVVEE, yani iko plus plus. Kama mshaonana maungo, baba wazungu wanasema you are ungua link 2. Sijui wanielewa. Mimi nilikuwa nakaa naye nasikia harufu tofauti tofauti ndani, kumbe kila siku ana update magonjwa, hana masponsa wazima, wameoza wote. Sijui wanielewa. Yaani wameoza kama yeye. Ebu kaungame. Astaghfirullah aliyo lazim. Yaani ona mpaka nipate na dhambi. Sikutaka hata kuongea. Ebu amsha kiuno juu, toa hiyo shepu nje kama mswaki. Sihudumii mashetani mimi.
Jamani, kwa nini? Mimi ndo meneja hapa.
Hakuna shida, nishahudumia ndo nataka kuondoka au uongo?
Kweli ndo tunataka kuondoka.
Haya sawa, na mimi nawapa ushauri wa bure kwako wewe mwanaume mwenzangu. Pitieni tu hospitali kwa sababu nasikia harufu kama ya kwake.
Jamani, kwa nini ameniacha mapema? Wiki ijayo ndo ndoa jamani, afu nakufa kweli. Na atanipenda mimi.
Jamani, poleni, poleni. Marehemu kafa na nini?
Ah, kajinyonga.
Hii, jamani. Kafa kamia mapenzi amemnyongesha jamani. Ngoja nikasalimie wafiwa.
Jamani, inauma, mimi siwezi kuvumilia.
Hii, jamani, poleni.
Yombo, umefuata nini kwenye msiba wangu? Wewe ndo mchawi mwenyewe. Haya, mume wangu kafa, mle nyama sasa.
Jamani, mimi nimekuja kistaarabu kusalimia niondoke. Kama nimekosea nisameheni, na nimekuelewa, endelea kulia, naondoka.
Yaani umemuua bado unaamua kuja na kumzika. Eti umekuja kusalimia, umezaliwa naye, uchawi tu. Na kibagasha chako kama ganda la limao. Toka nje mchawi mkubwa wewe.
Mungu nipe nguvu za kuondoka.
Ndio maana nilikuacha. Nyota yako ni afisi kupenda na wachawi na utapata mwanamke kama mimi.
Ni kweli sitamani atokee na wala sitaki atokee hata kwenye ukoo wangu. Mwali Kigego manyota ya kitanzi, unanyongesha tu mabwana zako. Mume wako amejinyonga kisa nini? Nitaka kushangaa. Mbona mmekaa mwezi mzima umeongezeka nini ambacho mtu kakuvumilia? Tukianzia mguuni, ukisimama haueleweki, unaangalia wapi? Kisigino na vidole vinalingana. Wembamba sasa kama mama wa viwembe. Na wewe siku ukifa akachukua sigara akatoa tumbaku ya ndani ganda la jua akuvisha kama sanda. Linakutosha vizuri. Kiuno chako ndo toba Maulana, kama vyuma vinasagana. Ukitembea mifupa haieleweki, mifupa haielewani ndani humo. Ukitembea kulia kokokokoko, kushoto kekekekeke. Kuumiza tu watu meno barabarani na hiyo shepu kama kisosi, mwili umekomaa. Wewe mwanamke utofali la kuchoma.
Babangu taratibu, tupo msibani.
We naye bulia uondoke. Mfiwa mwenyewe na mdomo, wewe naye unanipangia na kuongea. Mama wa marehemu, mama wa mfiwa. Na kama ni mama wa mfiwa nakupa pole. Bora kizazi chako ungeking'oa ukaenda ukategea samaki kuliko ukae miezi 9 kuja kutolea hii socks ya shule. Mwenye skuna, mwenye simpo, mwenye wanchoma kumoyo, mwenye laba, ni kuweka tu mguu hata kama unanuka, muhimu hauna funza. Kutafuta tu wanaume na kuwatapeli. Ulivyoona mimi sina nyumba nimepanga, ukaondoka ghafla tu. Ukapasua njia ya kwenu kama uliachua fimbo ya Musa. Kujifanya mwanadini kumbe mwanakuzini. Si weekend, si siku za kazi. Hiyo ilikuwa ni intro. Naondoka, marehemu asijisikie vibaya. Nitarudi siku ya matanga. Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakristo wanasema Bwana ametoa na Bwana ametwaa.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Haya, mkazike, nitarudi siku ya matanga.
We ni mshenga tu, haufai kupunguza mahali. Mbona bwana harusi haongei? Au wewe ndo unayeoa?
Mama taratibu, milioni 3, baisikeli 200 na mke hatujamuona.
Yeye kashamuona, wewe nani upinge?
Kupinga nini? Msindogonoka au shibanile? Hebu tuamke tumuone bwana. Soko nitolea macho kama ng'ombe kapatwa na kifafa na kiu kwa wakati mmoja, haelewi afya au azimie. Tuamke tumuone humo ndani.
Yaani wazee wengine, we keti. Mwambie Stella atoke humo ndani.
Hapo sawa, lazima nimuone mke wa milioni 3 ndo nijilizishe. Mshenga lazima nilizike.
Sawa, ngoja umuone.
Abe mama. Mshenga ataka kuone kwanza ndo akubali kumshawishi mmeo atoe mahali.
Ama kweli milima haikutani, ndio maana nilikuwa mzito ukubali hii ndoa. Kumbe ni wewe kahaba bolingo ndo unaolewa. Mayo wana, uliniiba vitu ukakimbia na umbo lako inayofanana juu na chini, shepu ka pakti ya chumvi. Hakuna ndoa hapa, hatuoi vishandu.
We Stella, unamjua huyu?
Mbona sielewi?
Hapana.
Asante kwa kukufananisha. Sasa mimi nakufahamu kama ifuatavyo. Huyo anaitwa Stella Joshua. Nimekaa naye miezi 2. Nimesafiri akaniiba vitu vya ndani mpaka sabufa naona humu ndani ni ya kwangu. Alikuwa na saluni akafunga kwa sababu ya umalaya wake. Anapata wateja amaizi kusuka, kaitwa guest, anaaga aenda chooni mara moja. Akirudi ashika watu na uchafu wake wa kutaka kungonoleka huko kwenye nywele za watu bila hata kunawa. Wateja wakaanza katika nywele. Badala wapake mafuta anawapaka nguvu za kiume mpaka wengine wakawa wanapata vibalango upande wa magonjwa. Sasa anawashwa kila siku, ajikuna. Kila muda anaoga kama chura. Kumbe magonjwa ameshaji bypass humo ndani mpaka yakawa kitu kimoja. Si akaniambukiza kwenda hospitali, wamenipiga kisirei wa. Sasa mimi naona mbona sio virusi, kumbe ni UTI zina ndevu na mvi. Yaani hafai hata kuliwa na limao, mchachu sana huyo. Naondoka sabufa yangu.
Stella, mpe bufa yake aondoke, mengine tuongea ndani.
Eti mkapiga mahali milioni 3 kwa mke gani huyo? Kisima cha kijiji, mwenye ndoo, mwenye kidumu, mwenye beseni, ni kuchota tu. Yaani tununue jambazi tuliweke ndani kwa nyie kuweza.
Kwa hiyo
Mlio wa kuku, mimi si ndo mshenga. Hakuna ndoa. Kama huna kazi na milioni 3 tu tukachafue meza, tule pweza tuongeze nguvu za kiume. Pweza za milioni 2, mchuzi wa milioni 1. Na kabla tujaenda kufuata pweza, wanipe sabufa yangu.